Hawaachani kwa sababu ya maneno ya watu, hawaachani kwa sababu ya vile ambavyo watu wanazungumza. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na mahusiano ya mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu, lakini wenyewe wametaka kuonyesha ulimwengu kwamba wanapendana, lakini pia ni watu ambao wako committed na mahusiano yao na wameonyesha kwamba ni watu ambao hawawezi kuachana, na wameonekana wakiwa pamoja kwenye usiku wa Jux, special day for Jux, na wakiimba pamoja na wakicheza pamoja. Ni kitu ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Bidada Zuchu akiwa na sura ambayo ina bashasha, akiwa ni sura ambayo inafurahia penzi lake na mtu mzima Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz naye akionekana akiwa na furaha mara baada ya kuwa na bidada huyo Zuchu. Na Zuchu ameonekana kwamba yes, yupo kwenye mahusiano ambayo yeye moyo wake una satisfy, unaupenda, yani moyo wake umeridhika, kitu ambacho kinachoonekana hivyo kwamba na hawawezi kuachana kwa sababu ya kile ambacho watu wanazungumza. Kama unavyojua kwamba siku za hivi karibuni kulibuka na taarifa kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na alikuwa kwenye mahusiano na bidada ambaye ni Video Vixen, ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, ambaye yeye mwenyewe Diamond alisema kwamba walishakuwa kwenye mahusiano zamani mwaka 2023, lakini walishaachana na mambo yakaenda vizuri kwa sababu alishamwambia tayari mtu wake ambaye uko naye sasa hivi ambaye ni bidada Zuchu, na akayamaliza. Lakini baadaye nyuma kabisa kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea mpaka kuweza kublokiana, kuanifoliana na mambo yakaenda hivyo, lakini baadaye mambo yakaja kuwa mazuri, wakaanza kuelewana na wakarejea pamoja, wakaanza kuishi kama ilivyokuwa zamani. Namzungumzia mtu mzima Diamond pamoja na Zuchu. Licha ya kwamba matukio mengi yanapigwa Zuchu, licha ya kwamba Diamond ana vitu vingi ambavyo vinakera kwenye mahusiano na bidada Zuchu, lakini Zuchu ameendelea kuwepo, Zuchu ameendelea kung'ang'ania nge nge nge, hataki kuondoka. Na watu wengi wamesema kwamba Zuchu kweli ni king'ang'anizi, na kitu ambacho kinasubiriwa ni Diamond kuweza kumzawadia ndoa bidada Zuchu. Anakuambia kwamba kila kubwa ina kubwa yake. Diamond anaweza kawa amelukaluka huko sana, lakini kwa Zuchu inaweza ikawa over, yani inaweza ikawa mwisho akatangaza ndoa. Kwa hiyo ndicho ambacho kinachosubiriwa mara baada ya kuonekana kwamba ni watu ambao napenda sana, wanapendana sana. Na kwenye moja ya wimbo ambao ameweza kuperform kwenye jukwaa la Special Day for Jux, hiyo ilikuwa siku maalum ya Jux, ameweza kuimba na kuonesha namna gani ambavyo anamkubali bidada Zuchu. Yani kuna zile lines ambazo unamweka mtu ambaye unampenda na sio kama vile ambavyo ilivyokuwa. Yani nikizungumza hivyo naelewa, wananielewa ambao watu wanafanya fanya hizi shughuli za muziki. Yani kuna zile lines ambazo uliimba hivi lakini baadaye unakuja unabadilisha hivi, unaweka jina la mtu ambaye unampenda. Sasa Diamond alisikika akaweza kubadilisha jina na akaweza kuliweka jina la Zuchu kuonesha namna gani ambavyo anampenda kweli, lakini pia anaonesha namna gani ambavyo anamwadmire. Lakini pia hata kwenye shughuli nzima alivyoonekana kwamba ni watu ambao walikuwa hapo karibu na watu ambao walikuwa wanaonesha namna gani ambavyo wanajaliana, wanapendana. Diamond alivyo na furaha kuwa na Zuchu, lakini pia Zuchu alivyo na furaha kuwa na Diamond. Unajua kuna watu hapo kwenye mahusiano lakini wanakuwa hawafurahi kuwa na wapenzi wao. Yaani unakuta mtu yupo kwenye mahusiano lakini basi tu mradi siku ziende, lakini ukimuuliza kwa nini upo, anakwambia huenda na sukuma sukuma siku, lakini pia huenda haelewi kipi ambacho kinamfanya endelee kuwepo. Lakini kwa Zuchu na Diamond imeonekana kwamba ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao yes wamedhamiria kuweza kupendana, na wameonyesha ulimwengu kwamba wenyewe hawaachani kwa maneno ambayo yanaendelea, wenyewe hawaachani kwa vitu ambavyo watu wamekuwa wanasema. Maana yake wengi walitarajia baada ya Diamond kuwa na vitu vingi hapa katikati, basi Zuchu angekaa pembeni na maisha mengine yakaendelea, lakini Zuchu amekataa kuwa mnyonge, amekataa kuonekana kwamba yeye ni dada ambaye ni wa kupenda penda na kuachika. Sasa imeonekana kwamba ni dada ambaye anang'ang'ania penzi lake na mtu mzima Diamond na hataki kwenda popote, na ataendelea kuwepo kwa Diamond mpaka pale ambapo kieleweke. Huenda Diamond amzawadie ndoa au amzawadie chochote kile ambacho kitakuwa ni cha thamani kwenye maisha yake. Na cha thamani kwenye mahusiano kwa mwanamke ni kuzawadiwa ndoa, ndicho hicho ambacho watu wengi wanakisubiri kutoka kwa Diamond kwenda kwa dada Zuchu. Na wengi wanamshauri Zuchu, lakini pia wanamshauri Diamond kuweza kumuoa Zuchu kwa kile ambacho kinachoonekana kwamba ni dada ambaye anampenda, lakini pia anamjali na kumheshimu na kumvumilia licha ya madhaifu yake mengi ambayo yuko nayo. Comment zimekuwa ni nyingi sana za watu mara baada ya kuweza kuwaona wawili hawa kwenye usiku huo wa Jux, na watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo wenyewe wanahisi ni sahihi, lakini pia kumshauri Diamond, kumshauri bidada Zuchu, lakini kuweza kusema kwa ujumla kipi ambacho wamekiona kwenye hiyo shughuli ya mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu ambao walikwenda kuhudhuria hiyo shughuli ya mtu mzima Jux ambaye ni baba harusi wa siku za hivi karibuni kama tunavyojua. Na kulikuwa na performance nyingi sana ambazo zilizoendelea, na moja performance ni ya Diamond pia aliweza kupanda akashika maiki na akaweza kutumbuiza kwa watu ambao Alikwenda kushuhudia hiyo siku maalum ya mtu mzima Jux ambayo aliandaa kwa ajili ya kuweza kusherehekea mambo yake ambayo anayafanya katika shughuli zake za kila siku. Comments zimekuwa ni nyingi, nitakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua pia watu waliweza kuzungumza nini mara baada ya kuweza kuonekana wawili hao na kuweza kuonekana kwamba ni watu ambao wako in love, wanapendana sana, Diamond pamoja na bidada Zuchu. Anasema kwamba kweli Zuchu wewe ni king'ang'a, hutaki kwenda kwingine, hongera sana kwako. Anasema kwamba Diamond mzawadie sasa ndoa Zuchu kwa sababu amekuvumilia vya kutosha, lakini pia anaonekana ni binti ambaye ana upendo wa dhati sana kwako. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuweza kumuonesha kwamba unampenda, na kumuonesha unampenda ni kuweza kumzawadia ndoa na sio kingine. Kwa hiyo tunasubiri ndoa kati yako wewe pamoja na Zuchu. Mwingine anasema kwamba Zuchu ni binti ambaye anajitambua sana, amelelewa kwenye misingi ya dini na anajua mwanaume anahitaji nini. Kwa hiyo natarajia kuweza kushuhudia ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Yeye anasema kwamba muone Zuchu kama hajitambui anachokifanya, mwanamke unakuwa unaendeshwa na mapenzi. Kwa nini wanawake tulisha hama huko? Anasema hivyo dada ambaye ameweza kucomment hapo, lakini anasema kwamba jamani Zuchu, kwa nini unaendeshwa hivyo na mtu mzima Diamond? Maana yake anakupiga matukio lakini upo. I say kuna kitu cha kujifunza kwa Zuchu. Mwingine anasema kwamba Zuchu ni binti mzuri, anajitambua, achana na wanawake wengine mtaani ambao wajua wanachokifanya kwenye mahusiano, kwa wanafuata fedha na sio kitu kingine. Hongera sana Zuchu, na nakuombea pia maisha yenu yawe mazuri kati yako wewe na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzicomment mara baada ya mtu mzima Diamond kuweza kuonesha namna gani ambavyo anampenda Zuchu na kuweza kutokea kwenye hiyo shughuli ya mtu mzima Jux, na wawili hao walikwenda kuweza kuperform, lakini pia walionekana kwamba wanapendana zaidi kwa nyuso za furaha, lakini pia kwa nyuso ambazo zilionyesha bashasha baina yao. Hivi ni kweli mtazamaji wa Marjo TV, ukimwangalia Diamond, ukimwangalia Zuchu, ni kwamba wawili hao wanapendana sana kuliko vile ambavyo watu wanavyodhani, lakini pia wawili hao huenda watafika nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi hapa ni kuweza kufikia lile kusudi la Mungu kuweza kufunga ndoa. Manake unajua ndoa ni kitu ambacho ni zawadi kwa mwanamke ambayo ni kubwa sana. Waswahili wanakuambia kwamba mwanaume ndoa sio kitu cha thamani sana kama vile ambavyo ilivyo kwa mwanamke. Kwa mwanamke ndoa ni thamani sana kuliko vingine vyote ambavyo ni vya thamani kwenye maisha yake. Kwa hiyo Diamond huenda akimzawadia ndoa bidada Zuchu itakuwa ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yao na mahusiano yao kuliko kitu chochote kile ambacho alishawahi fanya au kupeana. Hivi ukiangalia mahusiano haya wawili hao, huenda ndoa inaweza ikafungwa au iko vipi mtazamaji? Cha msingi tuandikie hapo chini kwenye comments, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau pia kuweza kuambia wengine kwamba hapa ndo nyumbani ambako taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania na mipaka nje ya Tanzania zinakopatikana. Marjo TV.